Inakuwaje bro?
Safi, kwema.
Kwema kabisa. Japokuwa wengi wanakufahamu, ni vyema tena ungejitambulisha kwa majina.
Kwa majina mimi naitwa Hussein ila almaarufu kama Cheni CHUSE. Kama ulivyosemwa, mimi ni founder tena president wa Give a Hope to Refugee INC.
Yes, nadhani si mara ya kwanza sisi kupiga story, tumepiga story nyingi sana kuhusiana na mambo ya Give Hope na vitu kama hivyo. Nitaanza na mambo kwanza ya Give Hope, japokuwa tutazungumzia mambo mengi kibao na mambo mbalimbali ambayo yanaendelea upande huu wa USA na mambo ya vijana, vitu kama hivyo. So nakumbuka kipindi kabisa ilikuwa mwanzo mwanzo, bado ume create group ya WhatsApp, mambo kama hayo ya almost mwaka. So nataka kufahamu mpaka sasa hivi hatua ambazo umefikia ni hatua gani kwanza?
Nafikiri tuko na mwaka sasa hivi tunafanya kazi ya kusaidia. Na kuna hatua nyingi ambazo tulishafikia kama Give a Hope. Asasa za kutoa misaada, which is nyingi tunapangilia kuzi announce siku ya sherehe ambayo tuko nayo, ambayo tutapata nafasi ya kukutana na Give a Hope wengi ami wote ambao wako state tofauti tofauti. Tutaweza kusema kwa watu nini na nini ama hatua gani ambazo tayari tulishafikia tokea mwanzo ambao tulianzaga hii organization ya Give a Hope.
Yes, nakumbuka kipindi ume create group na uka create na ukaja na idea Give Hope. Wengi zaidi sana walizani labda hautofika mpaka hatua hii kwa huo wote muda ambao sasa hivi mna mwaka, maybe wengi walizani hamtofika mahali hapo. Kwa sababu gani? Ni mambo ambayo unakusanya vijana, kila mtu anachangia anachokipata ili kusaidia watu. Cha kwanza nahitaji kufahamu uliwezaje? Uliwezaje ukabiliana na mazingira ya vijana yote mpaka sasa hivi foundation bado inaendelea na kazi ya kusaidia bado inaendelea?
Kwanza ilikuwa ni changamoto. Nafikiri hata zamani nilikwambia kipindi tunaanza, yani sikukuwa nafikiria kama kweli watu wataipokea kivile. Mara nakutana ni vijana haswa kwenye mambo ya pesa, ukimwambia mtu changisha kitu fulani, nakwambia ah, huyu mtu vipi nichangishe pesa? Maybe nikitoa ile kidogo ambayo iko nayo akitoa, maybe anafikiria nadhani nikaitumia, lakini ni leadership tu. Mtu ukikuwa vizuri kama leader, utajua kisi gani ya unaweza ka imiza watu ama kuongoza watu. Nafikiri ni jambo la leadership tu, so yeah.
Yes, na nahitaji kufahamu ni bado tu ule mzunguko wa vijana wanachokitoa ndo mnachokisaidia au labda mna sponsor somewhere ambayo inawasupport kufanya huo msaada? Kwa sababu nashuhudia matukio yenu mnavyoendelea kusaidia sehemu mbalimbali zaidi sana Afrika.
Inategemea na event ambao tunaiandaa ama ni watu aina gani ambao tunapangilia kuwasaidia. Ya ule mzunguko ule wa mbele bado tuingaliki nao ule wa kuchangisha, lakini pia kama kuna event fulani ama kuna kitu fulani ambao tunataka tufanye hivyo, pia kuna njia zingine ambazo huwa tunafanya, tuna reach out kwa wengine watu tofauti ama zingine organization tofauti. Tunapata ile misaada ambayo tunaweza kuwasaidia watu ambao tutasema okay, hii program tunataka tufanye kwa ajili ya watu fulani, na hizi hatuna pesa ama hatuna vitu ambavyo tunahitajika kuwapatia wale watu, hivyo tunaangalia kisi gani tuko tuna reach out kwa watu ambao wanaweza kutusaidia ili tufanye kile kitu.
Yes, na kwako zaidi nahitaji kufahamu ulizani Give Hope ulipopata idea ya kuifungua, ulizani utafikia kwa level hiyo ambayo mumefikia? Na upande mwingine kwenye swala la usaidizi unaofanya, usaidizi wenu ni target yenu ni upande upi zaidi? Mnalenga watu gani, labda aina gani ya watu?
Kwa aina ya watu ambao huwa sisi tunalenga, sana sana huwa tunalenga yote ambayo iko na uhitaji, haswa haswa wakimbizi ambao wako kwenye makambi ya Ya wakimbizi kule barani Afrika, lakini pia hata hapa Marekani watu tunafanya kidogo, sio kivile, inaweza kuwa kama asilimia 40 ama 30, lakini sana sana watu tunajibase sana kwenye makambi ya wakimbizi.
Yes, na challenge, kila kitu hakikosi challenge. Changamoto gani ambazo unapitia mpaka sasa hivi kama Give Hope?
Changamoto ni nyingi. Sasa kama unavyojua group letu linaendeshwa na michango ama ma donation. Unakutana kuna, kwa kuwa ni kitu ambacho mtu anafanya kwa moyo, hauwezi kumlazimisha mtu kama utoi pesa toka mu group, hapana. Ni mtu akijisikia mwezi niko nangu dolari 10, acha nitoe ili niweze kuweza kuwasaidia watu. Unakutana maybe kuna kitu mko na plani kufanya ama kuna watu mko na plani kuwasaidia na mnahitaji kiasi cha pesa tuseme 2000 ama 3000. Unakutana michango ambayo inaingia iza haitafikia kile kiwango. Hivyo mnaanza ku think about plan B, tufanye aje ili tupate kile kiwango ili tuweze kuwasaidia watu. So changamoto ambayo tuko nakuwa nayo ni hiyo hiyo ya michango, haswa haswa wanamemba kuna kipindi mtu anaweza kafanya miezi 3 bila kuchangisha. Hautamforce eti changisha. You never know iko napitia nini ama iko na majukumu gani. Tuko Marekani, mtu anaweza kuwa anafanya kazi lakini uko na madepense mengi ya kufanya. So yeah, nafikiri ndio changamoto kubwa ambayo tuko nakuwa nayo kulingana na ile ma donation. Yeah, nafikiri ndio kama hivyo.
Yes, tofauti na watu wako ambao wako kwenye timu kama ulivyosema wanatoa michango mbalimbali, labda kwa sababu tuko Marekani na fursa zipo na mambo yanaonekana, labda ushawahi kuwaza au labda umefanya au umefikia hatua hiyo, labda kwenda upande mwingine wa serikali kuomba msaada kama organization yako kwa ajili unafanya kazi ya kusaidia, labda kule mkapewa support, mambo kama hayo.
Yeah, tushawahi kufikiria kuhusiana na hilo swala. That's why tuliendaka tukajiandikisha kufahamika kama tuko non-profits organization. Ukienda Google ukiandika Give Hope to Refugee INC utatupata. Na in order ya sisi kufanya vyote vitu, sijui kwenda serikali kwenda kufanya nini, mpaka kwanza ukuwe unajulikana kama uko organization, which tulishafanya hivyo, na sasa hivi tuko kwenye michakato ya kuomba hiyo misaada. Licha kuwa kuna baadhi tushagaomba tukapata kidogo, lakini ile misaada mikubwa ambayo kama huko nazungumzia hapo tuko kwenye michakato, kwa kuwa haikuwagi mtu unaenda tu unaenda kusema sijui nahitaji msaada fulani, nahitaji msaada, no. Na kwa vitu ambavyo mtu anafanya research, unaangalia kama kuko unaenda kuomba grants, unatuma yako propose. Ya nafikiri ndio kama hivi, la timu yangu in general tuko kwenye hiyo mchakato ya kuanza kufanya hayo mambo. Nafikiria after sherehe yetu ambayo tutakuwa tuko nayo, tutakuwa tunajibase sana kwa mambo ya misaada hiyo ya ku request ma grant. Tutakuwa tunajibase tena sana na ile michango ya wanamemba wa kawaida, cause ile ni anytime mtu akitaka atoe, akitaka atatoa, hautamfukuza, hautamfanya nini. So tukitegemea sana kwa ile, unakutana watu wako wanaenda na miaka iko naenda, watu wako na majukumu mengi mengi tofauti tofauti, wa kuoa, wa kuolewa. Hivyo hatuwezi kutegemea sana hii michango ya wanamemba ambao wako wanatoanga kwa mwezi. So yeah, that's why tunakuja na plan B ya sasa tuko organization tunajulikana Buffalo na nje ya Buffalo, tuseme sehemu zote zile, na tuna meet requirements zote zile za sisi kwenda sehemu na kuomba misaada ili tuweze kuweza kufanya kazi ambayo tunapangilia kufanya.
Yes, mtu mwingine ambaye anaweza akajiuliza why organization ya kusaidia watu, unaweza ukamjibu kitu gani?
Actually why organization ya kusaidia watu?
Au umefikia kitu kama hicho na kukifungua?
Hiyo ilitokeanaga na mazingira ambayo kwanza tulikulia hemo. Nakutana Wengi wetu tulizaliwa Nyarugusu, tuseme mkambi ya wakimbizi, na kuna changamoto nyingi ambazo pia tulipitiaga. Na vile tukapata neema ya kufika hapa, unakutana kuko ma opportunity mengi na unaona okay, nikifanya kitu fulani kweli naweza nikasaidia watu. Licha ya kuwa mimi nishakuwa huko, lakini still bado kuko watu ambao wanahangaika na wanahitaji msaada. So kwa ile njia kidogo ambayo naona nikifanya kitu fulani naweza kuwasaidia watu, tukaona no, kwa nini nisifanye? Kajaribu kuongea na watu wengine, kuwapatia idea, oh ni hivi ni hivi ni hivi na nataka kufanya hivi, so tushikane pamoja tuweze kuweza kuwasaidia watu. That's how idea yote ya Give Hope ilikujaga hivyo, na tukafanya. Na sasa hivi tuko na mwaka, tuko karibia nchi kama sita ama saba hivi sikosei, za kambi kama sita saba za huko barani Afrika. Nakuta tunatoaga misaada 1,000, 2,000, 3,000, nategemea na misaada gani tuko tunatoa. Yeah, ndo kama hiyo.
Yes, kuna kipindi fulani nilikuwa nafuatilia fuatilia mambo yenu ya Give Hope. Kutokana na hali ambayo inaendelea kule nyumbani zaidi sana Kongo, upande wa Goma pale. Nikaona kuna timu ya Give Hope pale inatoa misaada. Wewe kama founder na kijana tena Mkongo, kutokana na ile hali inayoendelea kule, una neno gani la kuongea wewe kama mzalendo?
Kwa upande wa misaada,
Upande wa ile hali jinsi watu wanavyohangaika, yani kuteseka kule, kwa sababu mpaka msaidie kule, yani mnajua kinachoendelea kule. Labda una neno gani la kuzungumza kutokana na mazingira ya watu wanaoyaishi kule, kutokana na mambo ya vita na nini?
actually ni mambo ambayo yanasikitisha sana. Kwanza kama kibinadamu tuseme, niko Mkongomani 100% licha kuwa sijawahi kufika Kongo, na tulikuwa tunatoa misaada sehemu zingine tofauti tofauti, lakini Kongo tulikuwa hatujawahi kutoa misaada, na hiyo ilikuwa inategemea na changamoto ya mtu gani unaweza kumtumia pesa ili afanye kitu fulani. Lakini tulifanyaga kuona zile mavideo, actually kuko mtu alinitumiaga mavideo, see what's going on in Congo, like watu gisi wako wanalala, sijui kukula nini, na ile tu esprit ya vita, tukasema no, kwa nini tuko tunasaidia sehemu tofauti tofauti, na nataka wengi wetu sisi ambao tuko tunarani kikitu ni Wakongomani, licha kuwa tuko na watu tofauti tofauti pia, lakini kama 90% ni Wakongomani. Kwa nini tushindwe kusaidia ndugu zetu ambao wako Kongo? Papa tukasema no, qu'il pleut qu'il neige, il faut tufanye misaada ya haraka, na pia tuanze kukusanya pesa kwenye mitandao kama ku create fundraise. Tulikuwa na campaign ambayo tulikuwa tuko tuna run na tulipataga pesa kule, kwa ile campaign sikumbuki kama ilikuwa ni ngapi, lakini ilikuwa ni zaidi ya 1,000 huko. Tukasema hii pesa acha tuweze kutumia ndugu zetu waweze kununua at least hata chakula, hata kitu chochote kile ambacho kinaweza kikawafaa. Fikiri tulitoaga mablanketi kwa familia zaidi ya 100 na vitu. Imagine familia zaidi ya 100 na vitu, pia tukagawa chakula na baadhi ya vitu tofauti tofauti, just kuona gisi kile kitu kinatugusa, na licha kuwa hatuna vingi zaidi, kile kidogo ambacho tuko nacho tuko nao, acha tuweze kuwatumia ndugu zetu, licha kuwa pia akikueneaga watu wote, kwa bado hatujakuwa na ule uwezo wa kufanya kile, kufanya hayo mambo ya hivyo. Plani yetu ilikuwa je, tungepataga uwezo at least tuweze kuweza kumfikia kila mtu yote, lakini vile uwezo ulikuwa mdogo, hivyo sio wote ambao walipataga na nafasi ya kupata ule msaada. Yeah.
Yes, habari ya mambo ya Give Hope, vitu kama hivyo, nahitaji tuzungumze pia wewe kama kijana, mazingira ya US, pia kwa Buffalo zaidi, wewe ni mwanasoka na unatambulika upande wa Tanganyika FC. Nahitaji kufahamu, mulianzisha timu hapo Buffalo, ukatokea maneno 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 nini na nini, mambo kama hayo, timu zikapatikana Tanganyika huku upande huku Mbondo FC, mambo kama hayo. Vipi, nahitaji kufahamu Vipi, bado ule uhasama upo au sasa hivi mambo yamekuwa fresh upande wenu na Mbondo FC?
Uhasama siku zote unakuaga kama mimi na wewe tuko level moja, tuseme tuko tunashindana, tunaona tuko level moja, tunataka tufike kwenye level fulani, hapo kutakuwa uhasama. Lakini mimi nikisha kushinda level, like sidhani kama naweza hata kukujibia, utasema vyako vyote unajua, like tu ni dogo, acha tu, wadogo wanaongea ongeaga. So sidhani kama kuko uhasama wote ule, ni vile si tuko na focus na mambo yetu, na kama tuseme hakujua kuwa uhasama, nilikuwa ile tu changamoto ya mchezo na kuweza ku pressure. Sasa sisi tulikuwa tunaweka ile kitu ili ku pressure wachezaji wetu huku ili tuweze kufikia tu focus, because target yetu ilikuwa tukiweka maneno tukiwacheka hawa, ile kitu itawajenga wachezaji wetu. Kuchukua michango, kuchukua nini kwa ajili tu ndio UPSL wataweka. So ndio ilikuwa target yetu, na sasa hivi tuko UPSL na yeah, unatana tuko level tofauti sana. Tuko na hatujaeneza mwaka tokea timu inaanza, tumeingia UPSL tofauti na zamani. So yeah, ila tuko level moja. Na
Yes, yeah, tuongelee ligi ambayo mnacheza. CHUSE kama CHUSE, nikikuona ni kama ule ukali wako wa zamani kama umepungua, kiwango kimeshuka kwa kiasi fulani. Shida ni nini? Au ndo tuseme siku hizi mambo CHUSE sasa hivi anaegemea labda upande wa wanawake zaidi, kwa sababu kiwango kimeshuka. Ule CHUSE ambaye alikuwa hesabika zamani anafunga sana hivi kwenye ligi, nadhani una goli chache sana kama 2 au 3 kama sijakosea, na ligi mshacheza hata game zaidi ya 5. Shida ni nini kijana?
Nafikiri naweza nikasema kila msimu haukwagi sawa sawa. Pia unakutana majukumu yako nakuwa mengi sana. Unakutana before, unakutana muda wote nilikuwa niko kwenye mazoezi, lakini hivi kipata nafasi sana siku 3 siku 4 unakutana huku utoke kazini uende kwa mazoezi, unakutana ni kama yani tuseme ni tofauti tu na zamani. Zamani mtu ulikuwa una focus tu na mpira, tuseme mpira ndo mpira. Yaani ukichelewa siku moja kwa mazoezi unaona like mwili hauko uko vibaya. Iko tofauti sana na sasa hivi. Ila nafasi bado zipo, game hazijaisha. Yeah, CHUSE ningali ule ule licha kuwa sifungi, ila sio mpaka mimi nifunge, hata mwingine akifunga. As long as tukipata zile alama 3, that's more important. So yeah, ndo kama hivyo, ila hakuna kitu kingine ambacho kiko related na mimi kutoko perform vizuri ama kufanya, ni hivyo tu mazoezi. Nafikiri hiyo ni kitu ambacho inashusha mpira wangu kinamna moja ama vingine. Yeah.
Yes, na ligi kama ligi mnaiona ni ngumu ama ni nyepesi tu? Kwa sababu naona kuna game baadhi hapo kidogo matokeo ni mazuri na chache sana ndo labda game 2 mumepoteza tokea ligi ianze, kwa maana kwamba mna perform vizuri kwenye ligi. Vipi wewe kwa kipimo chenu kama Tanganyika FC, ligi ni nyepesi kwenu au ina ugumu kiasi fulani?
Ligi sio ngumu kivile na sio nyepesi kivile. Kwa kuwa sisi bado ni wageni kwenye ligi, bado kuna vitu vingi ambavyo tunahitaji kujifunza kulingana na ligi na game zetu zote zile. Kama uko unapata nafasi ya kuziangalia, tuko tunacheza vizuri. Ni vile tuko na kwa tuna buma mistake kidogo, ila ligi naweza nikasema sio ngumu. Hizi game zote tuko na uwezo wa kuzipiga ikiwa timu tumejiandaa vizuri na kama tumefanya mazoezi vizuri, kama kawaida gisi tunafanyaga. Ila tukijaribu kuwa tuna clear ma small mistakes bwe tuko na kuwa nabo hasa kwa wachezaji wenzangu, right? Yeah, nafikiri tunaweza tukafanya vizuri kwenye hii league, hata ma friendly game pia. Maana nikiangalia timu zote ambazo tuko tunacheza nazo, tuko tunawamene kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Watano wako natufunga malaki goal, tena defender akifanya mistake kidogo, unajua mpira kisi nakuaga, ukifanya mistake bana kupunish. Ama tuseme just mchezaji akifanya mistake kidogo akipata kazi, because ambao tuko tunacheza nao ni wanaume, Tunaenda kucheza na timu iko na expectation kuwa tunaenda kucheza na watu tutawafunga. The same way sisi tuko tuna expect tunaenda kucheza na watu tutawafunga. Lakini tukiangalia kimchezo tuko tunawaamini mchezo ni ile tukifanya mistake kidogo wanatupunish. So ndio iko na tu cost hiyo.
Yes, kuna swali la kitaa hapa ambalo kuna mtu ambaye ameniambia ukikutana na CHUSE ukipiga naye mastori niulizie hili swali. Nahitaji kufahamu CHUSE atachukua jiko lini au kipindi gani? Tutegemee mwanamke ndani au huo mpango uko vipi?
Ah, pretty soon. Unaona miaka inaenda, sio hizi tutaishi kihivi miaka yote, hapana.
Au tutegemee labda baada ya muda gani, miaka 2 baadaye au mwaka huo watu wawe tayari kupata shemeji au vipi?
You never know, anytime soon. So iza sasa hivi, iza wiki kesho, mwaka kesho, so you
Au tuseme yupo sasa hivi yupo kwenye maandalizi.
Yupo Didas.
Anakaa mkao wa kula. Muda wote mambo anaweza kawa ready.
Didas anytime soon, so anytime soon. Ila suzi nikasema eti mwaka kesho ama huu mwaka ama it's just like wakati sahihi ukifika, then yeah.
Ya, tugusie kidogo kuhusiana na mazingira ya jamii yetu, zaidi sana upande wa vijana na mabinti. Ukiangalia hapo nyuma kidogo kuna matukio kadhaa ambayo yametokea ya vijana ambayo kuna baadhi wengine wameenda jela, vitu kama hivyo. Na ukiangalia zaidi sana hata upande wa vifo, vijana ndio hivyo tena, ajali zimezidi. So, nahitaji kufahamu wewe kama kijana unapata picha gani kutokana na tabia ya vijana kwa upande hapa hapa Marekani zaidi, na kutokana na vifo pia upande wa vijana, una nini la kuzungumzia na unapata picha gani wewe kama wewe?
Kwanza kuhusiana hilo jambo, kwanza wanasemaga kesho ni fumbo. You never know about tomorrow. Na pia nakuwaga naamini vyote ambavyo tunafanya ni kitu ambacho mtu alishaandikiwa. Tayari kama ashagaandika utakufa kwa kifo cha design hii, I mean cha design hii, hivyo utakufa iza kwa ajali ama nini, utaumwa sijui nini. Ila pia tuko tunajaribu kuangalia kisi gani, tuseme sijui niwekeje hii, just like tukienda kwa masuala ya pombe kwanza, festival, ano mapombe iko very cheap huku sana, which is unakutana vijana wengi wako wanajiingiza kwa hayo mambo, kuja kutana at the end of the day inakuja kwa kuharibu tuseme life yao, just sio mpaka kwa eti kupata ajali kufa ama kufanya nini, just life in general. Kutana kazi nini, 'cause ukikuwa unatumia pombe sana ikikunogea mwili unakutana unakuwa kuna changamoto nyingi sana. Tuseme tu, vijana kama vijana tukijaribu kujiepusha na mambo ya vilevi itatusaidia sana. Pia kwa sala la wanawake uliuliziaje?
Wanawake aje? Tabia tu pia. Labda una cha kugusia huko labda. Wanawake vipi? Mimi nimeulizaje? Nauliza tabia za vijana kwa Marekani, unasoma picha gani kwa matatizo ambao wanazidi kuyapitia, wengine jela, wengine mambo mbalimbali yanatokea, matukio mengi yametokea hapa Marekani. Zaidi sana sisi vijana. Bado una umezo.
Ni kuweza kujirekebisha tu, kama tayari unajua mambo yako yanatokea, pia unaangalia watu gani wa kufanya urafiki nao ama wa ku hang out na wenyewe, because tuseme kama uko na hang out na mtu ambaye uko nafanya madrug ama uko na kunywa pombe ana drive nini, na wewe siku moja utatamani kufanya hivyo, and you never know, maybe unatamani kufanya hivyo, I mean, maybe siku ambayo utafanya hivyo ukishikwa na polisi, that's something else. Vitambulisho yako unaweza kuweka marekodi tofauti tofauti. Kikubwa ni kuangalia watu gani uko natembea na wenyewe. Tuseme ile company yako ni company watu gani. Ukiona huyu mtu yuko anafanya hivi, and kwa wanasemaga ukitembea na mchawi na wewe Ukifanya urafiki na mchawi na hivyo utakuwa ni mchawi. So kama mwenzako uko anafanya vitu vya hivyo na unaona unaweza kumweka mdenja na hataki kuacha, so just ni vigumu unaji cut off. So just kujiepushia na mambo kama hayo, nafikiri itasaidia sana. Pia masafari ambayo sio ya muhimu jaribu kuepusha nayo pia. Tena sasa hivi kuna vijana ambao wanataka mapari sana. Hata na parents ya kuko Dimoy, hauna invitation, hauna nini, unasikia tu kuko pari, we huyo tuseme pari iko Dimoy ama iko wapi, rafiki yako anakutumia kuko pari huko jo, na kutakuwa ba momi, unaenda hata ujane na mtu huko, so you never know nini kitakukuta mjia. Sometimes watu unaenda bila hata kuaga. So tuko tujaribu kupunguza zile safari za ambazo sio za muhimu. Pia itatusaidia sana kwa upande wa vijana, kwa tukiangalia nowadays ambao kuna vifo vingi sana ni vya vijana, vifo vya ghafla, vifo vya nini, marisasi, manini. So yeah, ndo kama hivyo, kikubwa kupunguza hayo masafari ambayo sio ya muhimu. Pia kuachana na kitu ambacho najua niko nafanya kikitu lakini kinaweza kikani affect kinamna moja ama nyingine. Iza unataka kuchukua mke wa mtu nini, so just kitu ambacho unaona nikikifanya kinaweza kikani affect maisha yangu ama kinamna moja ama nyingine, just avoid that. Hiyo itasaidia pia ama itasaidia sana kwa vijana.
Yes, ni kitu gani ambacho sijakuuliza labda ungetamani ushare na wanaokutazama hapo, tumalizie malizie?
Hujaniulizia kuhusu party, tuko na party ya Give Hope.
Ya party, zungumzia party basi.
So tuko na party ya Give Hope mwezi wa 8 tariki 3 hapa Buffalo, which is tutapata nafasi ya kujumuika ama kukutana kwa pamoja wana Give a Hope Marekani mzima, na nje ya Marekani tuseme kama Canada na sehemu zingine tofauti tofauti. Tutakutana Buffalo hapa. Tuko na mwaka sasa hivi tunafanya kazi ya kusaidia wenye uhitaji sehemu tofauti tofauti, na wengi wetu hatujuani, huwa tunaongea tu kwa simu, oh uko state fulani, ama tunaonana tu kwa picha, lakini hatujuani like kuonana ana kwa ana. Kwa hiyo tukaona itakuwa ni vyema tukiweza kufanya hiyo party hapa Buffalo, ili tuweze kukutana kwa pamoja, tuweze at least kufurahi kwa mambo makubwa ambayo tuko tunafanya. 'Cause sio rahisi mtu kila mwezi anakutolea dola yake 10, 20, 30. So unapaswa okay, like nishafanya hii kitu kwa muda mrefu, at least acha na mimi tu enjoy kwa pamoja, kama wana Give Up. Na sio tu wana Give Up ambao watakuwa kwenye sherehe, watu tofauti tofauti pia na magrupu tofauti tofauti pia watajumuika kwenye hiyo sherehe. Na lengo kabisa ya hiyo sherehe kwanza ni wanamemba tuweze kukutana. Pia kama unavyojua tuko non profit organization, hivyo tunahitaji msaada kwa watu tofauti tofauti. Na nikisema msaada ni msaada wa mawazo na msaada wa pesa. Lengo lingine kubwa la hiyo sherehe ni kufanya fundraise ama kukusanya pesa, ama tuseme kama vile harambee. Kwa yote ambaye anajua atapata nafasi ya kufika kwa hiyo sherehe, maana hata kwa ile mialiko ambayo tuko tunatuma kule kuna hotel bien, kuna kwa pesa usisauliki mchango wako. Hivyo tutahitaji michango ya watu tu, kwa yote ambaye atakuwa mule, na hiyo michango tutaitumia ili kuweza kuwasaidia watu 2025 Mungu akituweka uhai. So ndo lengo kubwa la hiyo sherehe. Kwanza ni kukusanya pesa za kusaidia watu, pia ni wana Give Hope waweze kukutana, na kingine ni kuweza kutangaza kwa watu Give Hope ni nini na Give Hope inafanya kazi gani na kwa nini like Give Hope inafanya kazi gani na kwa nini uweze kujiunga na Give Hope, just like kuambia watu like how wanaweza kuwa involved, na how I mean, kama wanaona kuko gap ambayo tuko nayo, haji wanaweza wakafill ile gap kwa upande wa ideas na connection na vitu vingine vyote ile tofauti. Tuseme ndio lengo tatu za sherehe ambayo tuko nayo hapa ya Give Hope, na tunajitahidi kuweka hiyo sherehe ama kufanya hiyo sherehe ya kitofauti zaidi na sherehe zote ambazo zishawahi kufanyika hapa, maana ni sherehe ambayo inasimamiwa na vijana hii. So Tuko tunaangalia sana sana nini na nini ambayo tunaweza tukafanya. Ano, kuna baadhi ya watu excuse, kuna baadhi ya watu ambao tumewaalika, watu wa media, wasanii, wafanyabiashara, tuseme watu wa michezo, yani Yeah, tunajaribu kutega engo zote ili wafike pale, wasikie nini ambacho tuko nacho, waweze kujua historia kidogo ya Give a Hope na wajue ni nani, kitu gani tuko tunafanya na kwa nini tuko tunafanya.
Engo zote, mambo yote yani.
Wakiguswa watakuwa wanachangisha. Yeah, kama gisi ile group ya kina mama gisi ilifanyaga, I think ulionaga hapo. So ndo target yetu kubwa ambayo tuko nayo. That's the reason why tuliamua kufanya hiyo event hapa Buffalo, New York.
So niseme nishukuru kwa muda wako kwa kupiga mastori na kuongea mawili matatu kuhusiana na mambo ya Give Up, kuhusiana na sherehe ambayo inafanyika mwezi wa 8. So watu wanakaribishwa kama ulivyosema, si tu wale wa Give Up, ila kijana yote yule ambaye atapata nafasi aje kwenye sherehe, lakini asikose mchango wake.
Kunywa pombe
Na hamna mambo ya pombe, si?
Mbona mna mambo ya pombe?
Yaani ukipenda starehe, wengine vinywaji vingine tofauti na pombe vitapatikana kwenye sherehe hiyo, na waalikwa ni wengi sana, kama alivyosema wasanii, sijui madansa na wengine kibao, waigizaji mbalimbali kutoka state mbalimbali za hapa Marekani. Kwa njoo enjoy, sherehe itakuwa kali, sherehe itakuwa nzuri. Vijana ndo wenye sherehe yao, na kijana yote hata wazee wanaalikwa. So hii ni Didas TV na hapa nilikuwa na mkurugenzi wa Give Hope kutoka Buffalo, New York. Endelea kutufuatilia kwa update nyingi kibao. Bye bye na ciao.